Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akivithinki basi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz basi wangeweza kualikana katika White Party, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akijiuliza sana kwamba how comes kwamba Tanasha Donna Oketch aweze kumwalika Diamond Platnumz katika White Party, hali ya kuwa watu kama hawa hapa tunaona kama vile wamekuwa wakikatiana line na kama vile wakiwa kama vile hamna connection yoyote. So kitu hicho hapo kimekuwa kikibua sana maswali na kila mmoja akiamini labda maybe watu hawa hapa wanatuaktia, lakini ni watu ambao wanapendana siku zote, na ndio maana vitu kama hivi hapa vimekuwa vikihappen. So kitu hiki hapo unaweza kuona ni kitu fulani hivi kama vile ni cha ajabu, lakini reality ndio kipo hivyo, na kila mmoja lazima tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana na wamekuwa wakifanya vitu vya tofauti sana, na kila mmoja hilo lazima alitambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana katika sehemu yake na katika vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika mziki wake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo pia kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni bonge moja la mwanamke ambaye kusema za ukweli hawezi kubabaishwa na mtu yoyote. So Tanasha Donna Oketch kwa upande wake kusema za ukweli amekuwa akijitahidi sana, lakini pia amekuwa akijitahidi kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti, kwa sababu kama vile utaweza kuangalia White Party ya Tanasha Donna Oketch jinsi ilivyoandaliwa, lakini pia hela ambayo itaweza kukosti, utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kujitoa na ameweza au anafanya vitu ambavyo siku zote ni vya kueleweka. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch angeweza tu kuchukuliwa poa kutokana na ule udogo wake, lakini still mpaka sasa hivi kila mmoja amekuwa akimpa attention kubwa sana, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni among of female girl artist ambao kusema za ukweli wamekuwa akifanya vyema sana katika kipande hichi hapa cha East Africa, lakini pia na Africa. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa kimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch mpaka amekuwa akipata respect kubwa sana, kitu ambacho kusema za ukweli ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kupata respect kama zile pale, lakini Tanasha Donna Oketch amekuwa akizipata. So lazima kila mmoja aweze kushangaa juu ya swala hili hapa la Diamond Platnumz kutua katika White Party ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo kuna sintofahamu nyingi sana kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So vitu ni vingi sana ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikitaka kuhappen, lakini pia mambo ni mengi sana kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndio maana kila mmoja amekuwa haelewi kabisa na kila mmoja haamini kama kila kitu kinaweza kutokea by the way. So vitu ni vingi kusema za ukweli, na kila mmoja amekuwa akiongea chochote kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifikiria, lakini all in all lazima tu ujue kwamba kila mmoja amekuwa na vitu ambavyo angeweza kuvifanya yeye kama yeye. So cha kuzingatia tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch tayari ameshaandaa White Party, lakini watu wengi wamekuwa wakisubiria, je, how comes Diamond Platnumz ataweza kuwasili ama ataweza kuhusika katika party hiyo hapo ambayo ameweza kuiandaa Tanasha Donna Oketch. So kuna dalili tofauti tofauti sana na mambo mengi mengi sana amekuwa akizungumziwa kuhusiana na swala hili hapa la White Party, ambapo kila mmoja akiwa anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni among of them ambao watakuwepo katika party hii hapa, na dalili zimekuwa zikijionyesha nyingi sana kuhusiana na issue hiyo hapo, kwa sababu watu wa karibu wa Diamond Platnumz wameweza kuona vitu vingi sana ambavyo ni kama vile vinamhusisha Diamond Platnumz kuwepo katika White Party hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiweka Kuwaumiza sana watu vichwa kwa sababu hawaelewi ni kwa sababu gani au ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wanaweza kumechi, lakini pia wanaweza kuelewana katika swala hilo hapo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini na hawataki kukubali kama kweli kinaweza kutokea kwa Diamond Platnumz kualikwa na kuweza kuhudhuria katika hiyo white party ya Tanasha Donna Oketch. By the way, everything is possible. Kenya wamekuwa wakimsubiri sana Diamond Platnumz ili aweze kuhudhuria katika white party hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch, na Kenya wametaka sana na wamekuwa wakitaka sana na wakimuhitaji sana Diamond Platnumz aweze kuwepo katika party hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch. All in all, everything can happen. So watu wengi wamekuwa wakisubiri na watu wengi wamekuwa wakiomba sana kitu hiki hapa kiweze kuhappen, kwa sababu watu kama vile wamekuwa wakiongeongea sana juu ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, ambapo fans wa Tanasha Donna Oketch hawapendagi kabisa kusikia kuhusiana na mtu ambaye amekuwa akisemwa ama amekuwa akimsema Tanasha Donna Oketch. So whatever the case, utakuwa ukimzungumzia mtu yoyote kwa ubaya kuhusiana tu ama kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, basi mashabiki fans wasingeweza kukuelewa kwa chochote, kwa sababu fans wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko ambavyo hata wao wenyewe wamekuwa wakijipenda. So Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota mshale sana, amekuwa na nyota yangekewa ya kupendwa na kila mtu ambaye amekuwa akimzungumka, lakini pia kila mtu ambaye amekuwa akimjua. So bwana, kila mtu amekuwa na imani kubwa sana kwamba inawezekana kweli Diamond Platnumz akawa mmoja kati ya watu ambao watahusika ama ni wahusika katika show hiyo hapo ya White Party ya Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja amekuwa haamini chochote kile ambacho kweli kitaweza kuonekana katika macho ya watu au hakitaweza kuonekana katika macho ya watu. So kila mmoja amekuwa akithinki vile vitu ambavyo yeye amekuwa akithinki, na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi ambavyo yeye kama yeye amekuwa akijiuliza, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza sana na kikionyesha mambo mengi sana ambayo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa ama wanaweza kuyafanya. So kila mmoja amekuwa na tension kubwa sana kwa upande wake, na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kwa upande wake. So moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akijiuliza na kila mmoja amekuwa akidhani basi ni vile vile ambavyo kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba inawezekana kweli Diamond Platnumz akaweza kutua katika White Party ya Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kuhusiana na vitu hivi hapa ambavyo nimeweza kukuchoreshea, nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kitaweza kueleweka, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha fulani hivi ya staha ili kila mmoja aweze kukuelewa na kila mmoja usiweze kumdisturb. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale tutakapoziweka.